Bin Yazid anabebwa na Hashat Kid, yaani akisimama yeye kama yeye hawezi kufanya kile anachokifanya akisimama na Hashat Kid. Hili likoje?
Ndio kawaida yetu binadamu kwanza kusema. Maneno sisemi mimi bali na kariri kutoka kwa media nyingine. Wananiambia kwamba niko tofauti.
Ahlani mtazamaji wa Riyadh TV Online ZNZ, kwa mara nyingine tena tunakutana katika wasa wa kipindi ukipendacho kabisa, kipindi ambacho kinakusogezea karibu munshid mbalimbali kutoka katika visiwa vya Zanzibar, lakini pia nje ya visiwa vya Zanzibar. Tunakusogezea karibu ili uweze kujua mingi kutoka kwao. Leo tupo na moja miongoni mwa munshid kutoka katika visiwa vya Zanzibar. Ustaz, assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Mtazamaji wa Riyadh TV anahitaji kujua jina lako kwa ufupi, unaitwa nani, lakini pia utuelezee kwa ufupi kuhusiana na kazi zako ambazo unazifanya za kazi za nashid.
Kwa jina naitwa Alhaji Yazid. Kwa jina la munshid natumia Alhaji bin Yazid.
Kwa sasa hivi kiujumla, toka uanze kufanya kazi hizi za nashid, upo na kazi ngapi kiujumla?
Kwa hesabu ya haraka haraka siwezi nikapata idadi kamili, lakini kwa ukisia kuanzia 35 kuelekea juu.
Katika hizo unaweza kutuambia zipo video ngapi?
Video zipo kwa kisia nazo zipo kama 15 hivi. 15. Nyingine nipo katika maandalizi ya kutoa albamu nzima ili niweze kuwafaidisha wasikilizaji zaidi.
Hili ni tatizo kubwa ambalo tumekuwa tukiliona kwa munshid mbalimbali waliokuwepo katika visiwa vya Zanzibar. Anatoa kazi lakini nyingi zinakuwa ni audio kuliko video. Ni nini hasa tatizo? Hebu tuwekeni wazi, kwa nini audio zinakuwa nyingi kuliko video? Shida iko wapi?
Naweza nikasema mara nyingi shida inakuwa ipo katika maandalizi, yani pengine labda mfuko ni haba kidogo. Sasa tunahitaji watu ambao watakaweza kutusapoti. Ukitoa audio basi iweze kutoka video yake, kwa sababu mwingine mtu anakuwa akishatoa audio ana hamu atoe na video, lakini unakuta pesa labda tuseme hamna. Kwa hiyo inakuwa ni kitu ambacho kinachofanya mtu akae kitako bila kutoa video. Lakini na imani kama kutakuwa kuna watu ambaye wanajitokeza waweze kutupa support sisi, basi nina imani tutaendelea vizuri na kila kazi ambayo inatoka audio itatoka na video yake.
Umetutajia kwamba una kazi kati ya 30 mpaka 40. Labda hizi kazi zilizokuwepo kuna album ndani yake au ni kazi ambazo zilitoka moja?
Nakumbuka mara mwanzo nilitoa albamu nzima. Nilitoa albamu ya audio na pia nikaishoot, nikatoa video. Lakini kwa vile cha mwanzo mara nyingi ndo kinakuwa cha mwanzo, kwa hiyo haikufika vile ambavyo mimi nataka. Na mwanzo watu walikuwa wanaweza nikasema bado hawajanijua ama hawajanielewa. Lakini kwa sasa hivi nashukuru na nashukuru Mungu watu wananijua na wananielewa na wanakubali kazi zangu. Sasa nitaweza kuweka tena mfumo ule wa mwanzo ambao nilikuwa natoa kwa album. Kwa sababu mwanzo nilitoa album lakini haikuhiti wala haikuweza kuperformiwa vizuri, watu hawakuchukulia vizuri. Na natumai nikawa naachia moja moja ili kwa watu kuwazoesha, yani kama kuwakaribisha kwangu mimi. Nikawa naachia moja moja mpaka sasa hivi nashukuru. Nikitoa audio natoa na video na mpaka sasa hivi watu wameshanielewa vizuri kupitia hiyo hiyo moja moja. Kwa hiyo sasa hivi nipo katika swala zima la kuandalia albamu nzima ili waweze kufaidika zaidi ya vile ambavyo walikuwa wanafaidika.
Bin Yazid, moja miongoni mwa kazi zako ambazo nimewahi kuzisikia ama zikipigwa katika vyombo vya habari ama kuziona katika mitandao ya kijamii, kuna kazi moja inaitwa Sina Uwezo. Idea ya Sina Uwezo ilitoka wapi? Kulitokea kitu gani mpaka ukaamua kutunga shairi ambalo linaitwa Sina Uwezo?
Natumai itakuwa wewe ni mtu wa kama watano hivi kuniuliza, ukiachana na media, kwa sababu katika media hili swala pia waliweza kujadili. Nakumbuka walijadili vizuri na wakaweza wakaniita, wakawa wananiuliza maswali mingi sana kuhusiana na mimi, kazi zangu jinsi ninavyotoa, kwa nini niko tofauti na wenzangu. Mimi nadhani swala hili linakuja katika swala la kipaji. Tayari Mungu mwenyewe kashakujalia kipaji chako. Kwa hiyo naweza nikasema najikuta tu na natoa vitu design kama vile. Na ukiachana na hivyo, unakuta jamii yetu sasa hivi Watu wanafanya mambo kama haya mingi. Kwa hiyo unajikuta ukichukua swala hili huku, ukitembea unakuta mtu kafanywa hivi na wewe unaweka kichwani, basi unalitungia mashairi, kwa sababu nashid naweza ukasema ni mawaidha nayo, kwa sababu wengine wanaona tabu kusikiliza mawaidha, wanaona tabu kusoma vitabu vile. Kwa hiyo mtu atachukua, anaona tabu kusoma vitabu, basi atachukua mawaidha kupitia nashidi. Na anaona tabu kusikiliza nashidi, basi atachukua mawaidha kupitia mawaidha wenyewe mashehe wetu wanotoa.
BIN YAZID, unataka kuniaminisha kwamba shairi la Sina Uwezo lilitoka kutokana kwamba uliamua tu kutunga, kwamba ulilenga jamii kwa ujumla. Hakuna kitu nyuma pazia kwamba kuna kitu kilikukwaza ukaamua kutunga, kwamba pengine ulidaiwa kitu fulani kikubwa kikawa uwezo haupo. Unataka kuniaminisha kwamba hakukuwa na jambo kama hili?
Kwanza niwahabarishe kwamba mimi sijaoa. Yaani tuseme labda ukioa ndo anakukuta maswaibu kama hayo. Kwa hiyo mimi sijaoa. Nimetoa Sina Uwezo, watu wamejadili, nikatoa nashidi inaitwa Natafuta, watu wakajadili, lakini bado naendelea. Nawaambia kwamba chochote ninachotunga mimi basi na point moja kwa moja katika jamii. Ni chache ambayo nazozitunga zikawa zinanigusa mimi. Nashidi ambayo niloitunga ikawa inanigusa mimi ni inaitwa Subra. Bas.
Kwa nini ulitunga Subra? Kulitokezea kitu gani ukaamua kutunga Subra? Tunajua kila Muislamu, kila muumini anatakiwa awe na subra, lakini inaonekana pengine ulitilia mkazo kwenye swala la subra. Kulitokezea kitu gani? Pengine kulikuwa na mkasa ukaamua kutunga idea ya subra?
Subra kutokana na maisha yangu mwenyewe, jinsi Mungu ambayo alionijalia. Kwa hiyo najipa moyo kwamba nisubiri, iko siku Mungu atanijalia nitafika pale ambapo ninapopataka. Maneno sisemi mimi, bali na kariri kutoka kwa media nyingine. Wananiambia kwamba niko tofauti kupitia lahni zangu. Sasa maneno naweza nikasema ni yale yale, mashairi ndo yale yale, lakini lahni na kuwa nabadilika sana na kuwa niko tofauti sana na mtu mwingine yoyote.
Kuna kazi moja tumewahi kuisikia ambayo ilitokezea, ile kazi tuliiona kwamba kama ina mahazi fulani ya kutoka katika bara Hindi, kutoka katika manake ina mahazi kama ya Kihindi fulani. Na tulipojaribu kuifuatilia ile kazi, tuliona kwamba ile kazi yako wewe ilikuja baada ya ile kazi ya Kihindi.
Hilo linakuja katika swala lile lile ambalo la kukaa na kujaliwa na ujuzi, kwa sababu naweza nikasema nimekopi au naweza nikasema sijakopi, lakini kihali halisia inavyokuja kwamba mimi sijakopi katika hiyo nashidi ambayo mnayosema. Nimekuja tu mwenyewe, na mle ukitizama mna njia za kubadilika, mna njia tatu nakumbuka.
Unaweza kutukumbusha ni nashidi gani?
Ile inaitwa Tusaidiane na Idi ambayo inaimbwa: Idi njema meingia, sisi tuwe turahani, tajiri kusaidia walokuwa hali duni. Idi njema meingia, sote tuwe furahani, tajiri kusaidia walokuwa hali duni.
Wapo baadhi ya wafuatiliaji ama wapenzi wa BIN YAZID na ambao kwa sio wapenzi wa BIN YAZID wamekuwa akisema kwamba BIN YAZID anabebwa na HASHYAT KID. Yaani akisimama yeye kama yeye hawezi kufanya kile anachokifanya akisimama na HASHYAT KID. Hili likoje?
Ndio kawaida yetu binadamu kwanza kusema. Yaani binadamu haishiwi na maneno. Hata kwa upande wa kwao pia nasema kwamba huyu BIN YAZID anambeba sana HASHYAT. Kwa hiyo ukija kwangu mimi wanasema nabebwa na HASHYAT, na ukija kwa HASHYAT wanasema huyu BIN YAZID anambeba sana HASHYAT. Miongoni mwa kazi ukitizama ambayo iliyotoka hii ya Idi, hii ya Tusaidiane na Idi. Yaani naweza nikasema HASHYAT amepata yani kitu tofauti, kitu ambacho kwanza hajawahi kufanya toka aanze kusoma nashidi mpaka sasa hivi hajawahi kufanya hata siku moja. Ndio kwanza mimi nimemwanzisha na watu wamechukulia kazi nzuri na wamenisifia kutokana jinsi nilivyomdirect na nilipompa ile lahani yake alivyoipitia vizuri.
Wapo wanaosema kwamba katika crew yako wapo watu wingi zaidi ya watu watano na kuendelea, lakini imeonekana collab inayofanyika mara nyingi ni BIN YAZID na HASHYAT. Hapa ndo kunatengenezeka ile kwamba BIN YAZID anabebwa na HASHYAT. Kwa nini HASHYAT wasiwe wengine?
Hili swala kusema kweli nimelitafutia ufumbuzi wa kuweza kutafuta mtoto mwingine tofauti na Hashyat, lakini mpaka sasa hivi naweza nikasema sijapata. Kwa hiyo natamka rasmi, kama itakuwa kuna mzazi au kaka, dada, mtoto wake anahitaji asome nashid, basi mimi niko tayari kuweza kumchukua na kuweza kumfundisha, na namchukua Hashyat kila wakati, kila nashidi, kwa sababu kutokana na uelewa wake ni mzuri mashallah, na sauti yake iko vizuri. Kwa hiyo na kipindi chake kinakaribia cha kuweza kuacha. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye alikuwa na mtoto basi ataweza kuniwasilishia mimi niweze kumpa. Katika tuanze na Facebook, nipo nimeandika Alhaji, ataniona pale, na katika YouTube Alhaji BIN YAZID, na katika WhatsApp natumia 0776 20 13 73, na katika Tigo 0655 20 13 73. Insta ataandika official Alhaji Yazid.
Nikushukuru
Asante sana.
mtazamaji wa Riyadh TV Online ZNZ. Hadi kufikia hapa tumefikia tamati wa kipindi hichi. Ulikuwa nami Ahmad Bakar HB wa Riyadh TV Online ZNZ. Nyuma ya kamera alikuwepo Abdurahmani Saleh Kibuda, anasababisha, ananiwezesha mimi na wewe tunaweza kupata mambo mbalimbali kutoka hapa ndani ya Riyadh TV Online ZNZ. Hadi wakati mwingine panapo majaliwa, insha Allah.